Wewe ndo bodaboda. Ndio nimekurequest, hili ndio jina lako.
Ndio.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Haya. Naenda hapo. Imesoma vizuri ramani yako, naenda hapo.
Okay, sawa.
Uko vizuri?
Ipo vizuri kaka mtumishi. Panda twende.
Unaweza kukwepa maroli? Shida yangu mimi maroli, unaweza kukwepa?
Wewe wasiwasi wako wa nini kaka?
Kama watu wamekuamini ndugu yangu, mimi ni nani nijitie hofu, eh?
Sasa hayo maswali uko unauliza nini?
Lazima tu nihakikishe.
Panda babu.
Pako. Mbona umesimama? Ramani sio hapa, sio hapa, sipo bwana, hapa sio mwisho bwana. Hiyo ramani utakuwa umekosea, kuangalia vizuri.
Mtumishi, unanifanya mimi kusema ramani hapa.
Hawa watu nini hawa waga ramani hizo wanachanganyikiwa, naomba angalia ramani vizuri hiyo. Hapa sipo.
Inasema hapa ndo mwisho sasa.
Hasa mimi ndo jamani, mimi si ndo naenda haya, hapa sipo.
Nielekeze basi wapi?
Hapo wacha pikipiki sasa nianze kukuelekeza vizuri.
Be this?
Mtumishi.
Wetin be this?
Naam.
Jesus, Jesus, Jesus.
Mbona sasa unanikaribia?
Nilikuwa najishikiza vizuri, sinajua nani haya mavyombo haya ya moto. Nilikuwa najishikiza vizuri hapo.
Hivyo ni mtumishi kweli au ndo wale mnaofungua makanisa yenu ovyo?
Hapa sasa unaenda kunitukana hapa. Ni wewe si bodaboda ama sio bodaboda?
Rudi nyuma.
Hapa hapo nimekengeuka. Kwa hiyo tunapoanza hii njia, umeiona njia hii? Umeiona njia hii?
Mtumishi, huwezi kuongea bila kunishika.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sawa. Kwa hiyo tunapoanzia njia ni hiyo hapo. Sawa.
Ndio.
Na zingatia hapo waga kuna nini kama msimu.
Mtumishi, huwezi kuongea bila kunisogelea.
Sisi bodaboda utaongelewa wapi? Jamani, tupige kelele. Haya twende. Lakini uangalia nani
I want problems always.
Mtumishi,
Na mabaya eti habari zetu kwa kote na.
safari yako inaonyesha tena hapa ndo mwisho. Alafu na muda wangu wa kazi umeisha.
Hebu nione nani yako hii.
65,000.
65 tu.
Mtumishi, utanivunjia
Naam. Ni 65,000 sasa. Kwani wewe unakaa wapi? Tuzungumze hapo. Wewe unakaa wapi?
kutoka hapa mpaka ninapokaa nauli ni 3,000 tu.
Na hapo imesema bei gani?
65,000.
65,000 jumlisha na 3,000 na maana hapo nabaki 68,000, si ndio?
Ndio.
Hapo ni 70,000 kasoro kama shilingi ngapi? 2,000, si ndio? Sasa mimi na nani sasa hivi nikupe tu nani 70,000 ulale, maana kesho tuwahi kudamka, tuna mizunguko mingi, ulale tu hapa hapa kwangu.
This man.
Mtumishi, mbona kama unahubiri? Hebu shuka kwanza hapo chini. Shuka kwanza chini.
Jamani, mbona umekuwa mkali? Tulikuwa wote tuko pamoja.
Shuka kwanza chini, ongelea chini.
Hebu niangalie ya mwisho hii. Bei gani hapa?
Mtumishi, ndio maana nikakwambia shuka uangalizie kwa chini.
Kweli. Sasa si nilikuwa naangalia hapa hii ya mwisho. Haya, sasa sikiliza. Huu ni usiku, ingia tu ulale ndani. Kwa sababu mimi kesho nina mizunguko mingi, natakiwa nianzie asubuhi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo tunadamka wote kwa pamoja, tunaanza mizunguko.
Hela yangu.
Lakini si hela mimi nimesema nakupa. Sijui umenielewa, lakini kwa sababu ya kwamba wewe ni mtoto wa kike, ungeingia ndani ukalala, kwa sababu kesho tuna mizunguko ya asubuhi sana.
Hey, mtumishi baba.
Sitaki kumrequest mtu mwingine, wengine ni wezi hao.
Mtumishi baba.
Na habari mzee mwenzangu.
Samahani baba.
Habari.
Mimi nimepita hapa baba, nikasikia makelele mara hela yangu baba, mara na wewe unataka ingie ndani baba. Kuna changamoto baba.
Afadhali hata babangu umepita. Kwanza shikamoo.
Marahaba binti yangu.
Umesikia babangu?
Ndiyo mama.
Huyu ni mtumishi huyu.
Mweleze vizuri.
Kuanzia saa 2.
Ni kweli kabisa.
Run, oh.
Kuanzia saa 2 asubuhi mimi nazunguka naye. Mpaka sasa hivi ni saa 12.
Hizo zote ni hela hizo. Ndio.
Na kila sehemu nampeleka anasema sio ndo kazini kwake huko. Kila sehemu nampeleka anasema sio,
Run, oh.
Ramani ilikuwa inatupoteza hii.
ramani inatupoteza.
Na unamdai shilingi ngapi mama?
65,000 babangu mpaka sasa hivi.
Ni hela ndogo mzee mwenzangu. Nimemwambia hivi nisikilize. Sasa hivi ni usiku. Sijui umenielewa. Hebu tangu asubuhi niko naye. Nimeambia sasa hivi ni saa 12, saa 1 kasoro hii inaenda usiku. Kwa hiyo nimpe tu 70,000 yake, aingie ndani ajipumzikie ili kesho tudamke. Mimi sitaki kumrequest mtu mwingine.
Ngoja kwanza mama. Umesema ni 60,000 na ngapi mama?
65,000 babangu.
65,000.
Wewe mbona unasema 70,000 baba? 5,000 ya nini baba?
Yaani kwamba ile 3,000 ya kurudia kwake nimemuongezea.
Karudije sasa na nauli ya nini wakati anatumia chombo ni pikipiki baba?
Nikamuongezea.
Sasa
Nimeamua tu kumpa kama mafao.
Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus,
Nimeamua tu kumpa.
fanye hivi baba.
Jesus.
Unajua wewe ni mtumishi wa Bwana.
Ndio.
Pikipiki Kelele na watoto wadogo sio vizuri baba.
Sio vizuri, ndio maana naambia apumzike ndani.
Alafu babangu hapa ni kazini, nipo kazini hapa.
Mpe pesa yake baba, aondoke baba. Jambo dogo tu baba.
Ndio ni jambo dogo, lakini ndio maana nimesema hivi kwamba nimpe nani, nimpe hela yake. Twende tuendelee. Nimpe hiyo hela ili aingie ndani alale. Mzee mwenzangu, hela ninayo hii hapa. Ngoja
Kumbe anatakiwa aingie na kwako baba.
apumzike sasa hivi saa 12 usiku unaingia.
Ah, baba. Usiku mbona kama kuna mwanga, kuna kama mwanga kanatosha baba. Sasa hivi haijafika usiku
I want
Babangu
mtumishi.
problems always.
sasa hivi saa 12.
Ni anaweza tu akafika Mumbai baba.
Nimehofia tu jamani, kwani nina baya? Mimi nimehofia tu usalama wake.
Baba ulimzungusha toka asubuhi baba.
Saa 2 babangu.
Sasa hivi mbona hujahofia mchana kote huko mmezunguka barabarani uhai wake baba. Unakuja kuhofia usiku huu kweli eti unasema ni usiku na ni saa 12 baba.
Taja namba nikurushie nani mzee mwenzangu, wewe ndio pumzike. Sisi wote wakubwa tunajua mambo ya dunia hii ilivyochafuka.
Mi line yangu haitoi mtumishi.
Namba.
Haitoi hela.
Sasa rangi tena itoi jamani.
Baba wewe ulikuwa unataka kumtumia hela, ulikuwa unataka nako kanamba baba.
Ni
Maana nimeshakuona hapa kwa jinsi alivyoelezea tu baba. Imeshaonekana wewe una
wewe ngoja, wewe mbona kama unaniletea kisabisabi mzee mwenzangu? Wewe haya yanakuhusu nini? Huyu nimeanza naye tangu saa 10, wewe anakuhusu nini?
sasa hasira za nini baba?
Nakuona tu unakuwa kama nani mtetezi, yani wewe haya yanakuhusu nini?
Mlipe hela yake baba.
Sio nimlipe hela yake. Hebu usikilize, hebu wewe binti, hebu na wewe, hebu mlipe hiyo hela. Naona kama mnaingilia.
Hey.
Hebu wewe
We.
Mtumishi.
mlipe hiyo hela.
Mtumishi.
Utakufa bure na uzee kwa sababu ya umbea umbea huo.
Baba, mimi nimlipe tena, mimi ndo nimepanda hii boda boda baba.
Wewe si mtetezi. Haya tufanye sina hela. Haya sina hela. Haya sina hela, nisaidie kulipa.
Binti, mpeleke polisi binti.
Mtumishi, unajua hapa nipo kazini.
Mimi nakusaidia.
Hebu nisikilize mzee mwenzangu. Hebu nisikilize.
Wewe nandi watu njooni, ngoja kwanza tuite watu njooni
Jamani, hebu nisikilizeni.
Nakuitia waizi,
Hebu nisikilizeni.
tumpe haki huyu binti.
nakuitia mwizi.
Basi haki ya wewe, haki yake huyu.
Tumpe haki watu.
Yaani hebu nisikilize mzee mwenzangu, basi nampa hela jamani.
Watu.
Hebu.